Malumbano kati ya washikadau katika sekta ya wanahabari na bunge huenda yakaishia mahakamani kuhusiana na kupitishwa kwa mswada wa mawasiliano ambao una vipengele vinavyolenga kuwakandamiza wanahabari. Na huku macho yote yakimlenga Rais Uhuru Kenyatta na uamuzi atakaotoa kuhusiana na hatma ya mswada huo, wamiliki wa vyombo vya habari, wahariri na wanahabari kwa jumla wamesisitiza kuwa mswada uliopitishwa na bunge siku ya Alhamisi haukuzingatia kipengele 34 cha katiba kinachoelezea bayana maswala ya uhuru wa wanahabari.
As far as I'm concerned, as the chair of that committee, I'm confident that that particular bill is clean, clear, constitutional, and I'll even request the president to actually sign that bill to law.
Kipengele 34(2)(a) cha katiba kinasema serikali haina mamlaka ya kutatiza uhuru wa wanahabari kutekeleza majukumu yao ya kupeperusha habari kupitia vyombo vya habari. Hili haliambatani na mswada wa mawasiliano uliopitishwa na bunge ambao unapendekeza kubuniwa kwa halmashauri ambayo wanachama wake 7 watateuliwa na waziri wa mawasiliano. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo atapendekezwa na tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa mahakama na kuteuliwa na waziri wa mawasiliano.
Let us not panic. Freedom of the press is not under attack in Kenya. There is room for dialogue. There is room for a conversation on the legislation.
Washikadau katika ulingo wa wanahabari pia wanajiandaa kuupinga mswada wa mawasiliano mahakamani kuhusiana na kipengele 102e kinachopendekeza adhabu kali kwa wanahabari watakaodaiwa kuchapisha taarifa za kupotosha au zisizofaa. Adhabu zilizopendekezwa na mswada huo zinaenda kinyume na kipengele 34(2)(b) cha katiba kinachosema serikali haina mamlaka ya kumwadhibu mtu yeyote kwa kupeperusha taarifa au maoni yake kupitia chombo cha habari.
Mambo ya kusema media gagging, sisi hatuko huko. Mimi kwanza nimezoea kutukanwa na hawa kila siku, hata siku hizi hata mtu ajali. Kwa hivyo ile kitu ambayo ni muhimu ni ya kwamba uhuru unakuja pamoja na responsibility.
Linaloweza kuwazuia washikadau katika sekta ya wanahabari kuelekea mahakamani ni iwapo Rais Kenyatta atadinda kuutia sahihi mswada wa mawasiliano ambao umewasilishwa kwake na kuurejesha bungeni ili ujadiliwe upya na kuzingatia malalamishi ya wanahabari. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.